Bana mtazamaji, tuko na mzee wa VAR Mchome Mapovu, shabiki wa kugalagala wa mnyama. Kwema lakini
Bana, kuna kwanza kwema, afu kuna kale kanyimbo Katundamana naimba, mtanipiga paka mniue, mi Simba sihami.
hauondoki.
Sasa unajua mwana kwambia utamaje Simba wakati ndo timu yako? Yaani unaweza ukafanywa chochote, ukafanywa chochote, lakini Simba ni chama lako. Yaani no matter, haiwezi kubadilisha chochote.
Huwezi kuhama.
Sasa naama niende wapi? Mi ni Simba over my dead body.
Bana, mambo ni mengi mjini, vinaendelea vitu vingi sana. Leo bodi ya ligi wametoa ratiba mpya, wamefanya maboresho kwenye ratiba ya msimu uliokwisha, ambapo mchezo mkubwa ambao watu wengi walikuwa wakiutolea macho walizani utakuwa mwezi Desemba, Simba Sport Young Africans ambao ni wenyeji dhidi ya Simba Sport Club kwenye Kariakoo Derby ambayo ilipaswa kupiga tarehe 13 mwezi wa 12 2025, lakini imesogezwa mpaka Machi 1, 2026.
Mwanangu, kwa taarifa nilizonazo naambia Pacome kalia sana. Pacome kakasirika sana. Unajua Yanga maandalizi ya dabi sasa hivi wanafanya maandalizi kama KMC. Yaani unaambiwa hata wakijiandaa kukutana na JKT, yani wanajiandaa serious kuliko dabi kwa sababu tayari washajua jinsi ya kutufunga. Umeelewa? Na mimi sielewi sababu ya kusogezwa mbele. Unajua nao bodi ya ligi wanatuchanganya. Unavohairisha mechi tu ana sababu. Ili sisi tuache kugesi. Kwa sababu mimi this time naanza kuunganisha nukta kwamba tarehe 8 Spiderman alikuwa mgonjwa, dabi ikapelekwa mbele. Hii hapa tena Spiderman mgonjwa, dabi imepelekwa mbele. Kwa sababu gani? Hii hapa hawajatoa sababu.
Wewe unahisi sababu kwamba Camara kuumwa ndo wasogeze mbele?
Sasa mimi sielewi sababu, naona tu ratiba mpya, timu zimepelekwa pelekwa mbele, weka dabi pale. Kwa sababu gani? Hizi timu Simba na Yanga zipo CAF Champions League. Ina maana zikikutana ni CAF Champions League material. Pale mnapeana mechi fitness ya kweli. Kwa sababu ukicheza game na Simba, labda Yanga amecheza na sisi, akikutana na Ahly ni kama Simba, akikutana na FAR Rabat kama Simba. Kwa sababu gani? Energy anayoitumia kupambana na huyu na huyu, kwa sababu wote ni CAF Champions League material. Haya, Simba maandalizi angeyafanya kukutana na Yanga, akikutana na Esperance de Tunis just the same, kwa sababu zote ni CAF Champions League material. Lakini sasa unaposogeza mbele, unakuja kuua hapa hivi vilabu vimechi vidogo vidogo hivi ambavyo haviwapi challenge ya kweli.
Walio ratiba kusogezwa mbele, waliofurahi zaidi ni Yanga au ni nyinyi Simba?
Inakuwa ngumu. Yaani kiukweli tukiacha ushabiki Simba tunashukuru Mungu. Kwa sababu Yakubu Suleimani ndio yuko golini. Pacome huyu nani, Celestine Ecua amewaka. Celestine Ecua wa moto. Alafu Yanga ana series ya kutufunga mara 6 mfululizo. Alikuwa anaenda kuandika rekodi ya goli 7. Kwa kweli mimi kama shabiki wa Simba nimeshukuru Mungu na nimefurahi sana. Hata kama ningekosa ile ladha ya dabi, lakini kwa ndani nimeshukuru kwa sababu wewe vuta picha, Yakubu ukipiga mpira kimo cha mbuzi imo, ukipiga chini imo. Sasa unategemea nini hapo? Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Unaambiwa kwenye mazoezi walikuwa Yanga wanafanya mazoezi ya kupiga nje ya box, na mipira ambayo wanapiga nje ya box ni miburuzo.
Acha bwana za kwako.
Ile krrr. Sasa wallahi haki ya Mungu, hakuna shabiki wa Simba ambaye hii taarifa hajaifurahia.
Watu wanasema wameokoa Yanga maana Yanga hawako vizuri, wanaonekana hawako fiti.
Nisikilize, Yanga sehemu ambayo position iliyokuwa inalegalega ni namba 9, na namba 9 tayari Andy Boyeli ashaanza kuingia kwenye mfumo. Kuna nini hapo? Kuna nini hapo? Tungepigwa mvua ya magoli. Kwa hiyo matatizo ya Simba ni yale yale, backline inalegalega, Camara anatuokoa. Sasa Camara ndo huyo mgonjwa, alafu dabi mwezi wa 12, mwezi wa 12 angekuwa hajarudi. Hey.
Mwezi wa tatu atakuwa sharudi.
Mwezi wa 3 amerudi, alafu dirisha dogo la usajili limefunguliwa. Pia hii sio taarifa njema tena, kwa sababu Yanga madhaifu yao ni machache sana, ambapo wakiyafanyia kazi tayari imekamilika. Kwa sababu tofauti ya Yanga na Simba, Yanga wana udhaifu pale tu mbele kwenye upachikaji wa magoli, tena namba 9. Sasa hadi huo mwezi wa 3 unafika, ina maana tayari huyu hapa Andy Boyeli kama atakuwepo, umeelewa vizuri, tayari mfumo utakuwa ushamkubali au ushamkataa. Sisi tunaelewa hadi kufika huo mwezi wa 3. Haya, Dube kama mfumo umekataa, ina maana tayari utakuwa ushaachana naye. Kama kwenye hii CAF Champions League atashindwa kurekebishika Hadi kufikia tu dirisha dogo, ina maana wataachana naye. Kwa hiyo tutakutana na Yanga ambayo oya pale mbele wameotea tu Mpanganja forward mzuri ambaye nafasi goli, tutafungwa goli nyingi. Kwa hiyo sio taarifa njema kwa upande wetu.
Na nasikia wanafukuzia striker kutoka Stade Malien.
Sasa unaona balaa iliyopo. Na sio kuna namba dogo moja bwana mdogo anafuka sana. Sio nzuri kwa kweli. Mimi kwa upande wangu ya ina uzuri na ina ubaya hii taarifa. Uzuri ndio huo hapo tumeokolewa. Lakini ubaya tunaenda kukutana na Yanga ambaye ameimarika zaidi. Kwa sababu mimi pale Simba siangalii nafasi ya mtu kutoka, sioni mchezaji wa kigeni nani wa kuachwa pale.
Kuna Bajaber.
Sasa Bajaber si msemaji amesema leo amepona kwa 100%.
Kwa bado yupo.
Yupo Bajaber. Sasa kama kapona unamwacha kwa sababu gani? Kapona kwa 100%, ina maana hata ukimbonyeza hivi haumii. Sio maana ya 100%. Mimi leo scope ukinibonyeza hapa mkono hapa umi. Ina maana mimi ni mzima 100%. Kwa hiyo na yeye amepona 100%, unamwacha kwa sababu gani? Bajaber bado tunaye na tunatamba naye. Kwa hiyo mimi sijaona pale mchezaji wa kuachwa.
Sawa. Taarifa nyingine ni kwamba leo Simba Sports Club rasmi mmezindua promotion ya kuelekea kwenye CAF Champions League, mchezo dhidi ya Primeiro de Agosto na dhidi ya Petro de Atletico. Na inaelezwa kwamba mmesema hamtaki vya bure.
Ni maamuzi sahihi, vya bure ni maamuzi sahihi kwa sababu unajua kwa hivi kuna timu ambazo zina financial muscles, wanaita strong financial muscles. Kiingereza si mnajua elimu ya zamani. Yaani sio kwanza, sio kipaumbele changu, hata nikiongea Kiswahili mnanielewa. Jamani, Simba hatuna hiyo kitu inaitwa strong financial muscles. Ushanielewa? Tunahitaji vyanzo mbalimbali ikiwemo na mashabiki kuingia uwanjani, gate collection. Sasa wewe tukiweka bure kwa hali tulionayo na inayoendelea sasa hivi, hali itakuwa mbaya zaidi. Unajua Yanga sio wanaweka bure. Yanga wana mtu ambaye analipia. Sisi tunaelewana? Unajua Yanga sio kwamba tu anaingia bure. Yanga wana tajiri ambaye analipia, ananua zile tiketi.
Ananunua tiketi zote.
Sasa Simba leo tukisema bure, huyo tajiri wa kulipia tunaye.
Naye.
Alishawahi kufanya hivyo mwaka gani? Si upo? Alishawahi kufanya hivyo mwaka gani? Kwa hiyo inabidi tuforce hapa. Kwa kuwa hatuna mtu wa kununua, basi tukabane sisi kwa sisi twende uwanjani. Na kiukweli mimi niwatumie fursa hii kuwashawishi kama shabiki mwenzenu mwenye mvuto, nendeni uwanjani. Mimi sitoenda kwa sababu mambo yatakuwa mengi na nini, wakinionaga naweza kavuruga mchezo ule, watu wakaacha kuangalia mpira wakaanza kunishangilia. Sio mashabiki wa Simba wanavyonikubali. Wakashindwa kuangalia mpira, MCHOME yuko wapi, yuko wapi? Kila mmoja akataka kupiga picha na mimi.
Wanakuita Mondi wa michezo.
Wanaita Mondi wa michezo. Kwa hiyo sitaki kuharibu shughuli zao. Nimewaambia kitu kimoja. Mimi nitaenda kwa mastaa wenzangu Young Africans ambao wakiniona wananipa 5. So wananiomba wananipa 5. Mwanangu vipi kama kawaida, yani mastaa wenzangu. Sasa kule nikienda watanishangaa. Sasa sitaki kuharibu shughuli. Kwa jamani, tujitahidi kwa pamoja, twendeni tukaujaze uwanja.
Sawa. Maandalizi hayo kuelekea kwenye CAF Champions League, mmecheza mchezo na JKT juzi. Mmewafunga goli 6. Kumbe wale mnawaonea sana wale.
Alafu JKT akacheza na Azam ikawaje?
Akafunga sijui 4.
Jamani iko hivi. Yanga alicheza na KMC kafungwa 3-2. Kwenye ligi Yanga alimfunga KMC 4-0, 4-1. Lakini kwenye mazoezi Yanga kafungwa. Simba kwenye ligi tumeshinda 2-1 dhidi ya JKT. Tena hiyo 2-1 yenyewe kama hujui kanuni unaumbuka. Sisi tunaelewana? Alafu hiyo timu inakuja indoor unaichapa goli 6. Kwamba JKT iliyocheza kwenye mechi na JKT iliyocheza kwenye mazoezi ni tofauti. Na je, Simba iliyocheza kwenye mechi na Simba iliyocheza kwenye mazoezi ni tofauti? Umeelewa? Kwa sababu oya mwanangu, goli 6 ni nyingi.
Sasa tunaonyesha Simba imekuwa kali zaidi.
Hapana. Tuishi tu kwenye msimamo huo huo, ni kweli. Ni halali. Sasa kwani unataka kusemaje ulikuwepo? Hata ukikataa ulikuwepo, lakini katika hali ya kawaida lazima ujiulize kwamba kwenye mechi mbungi tumeliona. Yaani kama Soa asingepata akili ya kuvuka ule backline kwenda kusimama kule mbele, tayari ile game ingeisha suluhu 1-1. Tunaelewana? Ni akili tu ya Soa ilimtuma kuvuka kule kwenda mbele kufunga.
Alafu timu hiyo hiyo unaichukua unaipeleka Endo unaichapa goli 6. Unajua kipindi Simba tunafungwa goli 5 na Yanga 5-1. Unaona magoli yalivyokuwa yanaingia. Ulikuwa unaona kama mvua. Sasa zile ni 5 jumlisha 1 pale 6. Ina maana kila baada, maana ukichukua dakika 45 ukigawa kwa 3 ni dakika 15. Ina maana kila baada ya dakika 15 chuma. Dakika 15 chuma, haiwezekani. Sio JKT nayomjua mimi.
Tofauti.
Ni tofauti, labda wacheze na JKT Queens au JKT ya vijana. Lakini JKT ile niliyoiona mimi, kuna maswali mengi najiuliza.
Ratiba nyingine ambayo nimeiona mmesogezewa mechi dhidi ya Azam FC itakuwa pia nayo ni Desemba 3 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa saa 12:30 pale. Azam FC Ibenge huyu hapo mmemdhihaki sana, anakuja anakutana na nyinyi timu kubwa kwa mara ya kwanza kwenye NBC Premier League.
Azam sasa hivi imekuwa ya kawaida sana. Azam kashindwa kumfunga Namungo. Sina Mungu yule.
Si refa.
Na Namungo anakosa hadi penalti. Refa gani? Nisikize nikwambie kitu kimoja. Azam waache mideko. Iko hivi, wewe umeingia uwanjani. Si ndio? Unajua kuna mechi ambazo refa anabeba lakini nafikia moment inashindikana. Nakupa mfano, Yanga alienda kucheza na Mamelodi kwao. Refa aliwabeba Mamelodi lakini kafikia hatua ikashindikana, Yanga akapata bao pia akalikataa. Tunaelewana vizuri? Azam wewe ni timu kubwa. Unacheza na timu ndogo kama Namungo. Kamata tia goli 4. Si tunaelewa? Si una Kitambala bora? Si una Faisali? Hawa hawajacheza. Sasa kwa nini usimpige Namungo goli 4? Refa akatae 2, 2 zako umeondoka na alama 3. Lakini goli moja lenyewe unaliangalia lilivyofungwa unasema Mungu nisaidie. Haya, baada ya hapo sina Mungu alikosa penalti. Kama Namungo alifunga, singekuwa tayari Azam anazalilika hapa mtani. Kwa hiyo Azam yani kwenye ushindani huu wa Simba na Yanga simuoni, kwa sababu ni timu ambayo yani ni ya kawaida.
Sawa. Kingine ni Young Africans wanajiandaa na maandalizi ya kuelekea kwenye CAF Champions League. Wapo habari zao KMC wanakipiga kila siku maandalizi dhidi ya mchezo wao wa kwanza pale Zanzibar. Watu kama vile wanaikatia tamaa Yanga mapema, yani Yanga hatajaingia uwanjani lakini kila mtu anasema sioni kama wanatoboa.
Yani iko hivi, sisi tunatabiri lakini Mungu anajua. Mimi naamini kitu kimoja, kama Mungu atatenda haki kwamba mwenye jitihada ashinde, Yanga atashinda. Unajua FAR Rabat watu wengi labda wanamchukulia rekodi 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 rekodi, lakini rekodi ipo kwa niaba ya kuvunjwa. FAR Rabat hatukatai ni mkubwa, sio mdogo,
Ila sio kwa Yanga.
lakini Yanga alivyo sasa hivi, Yanga ni mkubwa kuliko FAR Rabat. Yaani mimi nitashangaa wananchi wakiingia kama underdog kwenye ile mechi, wakati FAR Rabat anaingia kama underdog. Yaani FAR Rabat kwa Yanga ni underdog. Sasa unasemaje unamkatia mtu ambaye anaenda kucheza na timu ndogo? Yaani sawa sawa leo hii Mike Tyson umpe Karim Mandonga, alafu sasa anamkatia tamaa maskini Mike Tyson, anaenda kukutana na balaa. Akati ukiangalia rekodi ya Mike Tyson, renki alionayo na Mandonga ni tofauti. Mwanangu, da Young Africans renki yao ni kubwa. Yanga ni mkubwa, alafu pili wako Guantanamo Bay. Unajua uwanja wa Zanzibar ni uwanja ambao yani nadhani mechi hata wanavyopanga kama ni saa 10, saa 10 na robo, kwamba watu wanaenda kuswali ndio wanakuja uwanjani. Sio tunaelewana? Kama ni saa 1, saa 1 na robo. Kama labda saa 11 ndio itapigwa saa 11 kamili. Saa 2, saa 2 na robo.
Watu wanapigia dua kwanza.
Piga dua kwanza. Kwa hiyo mimi nadhani kama taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dua zao zitakuwa kwa Young Africans. Sasa hivi Watanzania wameelimika. Sio yale mambo sijui Simba anacheza na Petro, mtu anaombea dua Petro, hapana. Watanzania wameelimika.
Watu wanapiga dua sana, wanasema bwana Yanga amekimbia Mkapa, amekimbia Mkapa, akimbia Zanzibar. Ngoja tumuone.
Yanga amefanya maamuzi sahihi. Kwa nini mwanze kushindana? Yaani nchi moja, timu za kutoka eneo moja mwanze kushindana, yani kwa sababu unajua iko hivi. Yaani ina maana hizi timu mbili hawaaminiani. Tunaelewana? Alafu Yanga anaamini akiwa Zanzibar anakuwa sehemu salama, na hata saikolojia ya wachezaji inaaminisha akiwa Zanzibar wanashinda. Kwa nini wasiende? Unajua mpira kwanza ni psychology. Kwanza unaangalia psychology ya wachezaji ikoje. Saa nyingine wachezaji wakiwa pale Benjamin Mkapa wanakosa ile confidence. Wanaamini kuna vitu na nini, tayari uki lose confidence ume lose anything. Kwa hiyo kitendo cha kwenda kule, mwenye naunga mkono wakapambanie timu yao. Yaani wananchi Kapambaneni kwa niaba ya timu yenu. Kama mkiona hata Zanzibar hapafai, nyie pelekeni hata mechi Uganda, Kenya, ili mradi upate matokeo. Yaani lengo ni kufuzu hizi hatua.
Bwana Mpanzu jana timu yake ya Kongo, timu ya taifa ya Kongo imefuzu bwana. Umeona wameenda kwenye playoff wamefuzu, wanasubiria timu zingine kutoka mabara mengine wapige playoff ya mwisho, zipatikane timu mbili then wa qualify kwenda kwenye World Cup. Wanasema Mpanzu anaweza kuitwa timu ya taifa ya Kongo
Anaweza akaitwa, lakini nategemea anaitwa kufanya nini?
kucheza kombe la dunia.
Hapana. Yaani katika taifa lenye watu Kongo. Kongo kuna wachezaji wa thamani, wachezaji wakubwa, wachezaji wenye viwango vikubwa.
Kama Mpanzu.
Blaza, Mpanzu ana mchango mdogo kwenye timu. Yaani anapocheza mchango wake ni mdogo. MVP of the match, yani ule man of the match, si ndio? Wengine wanaita MVP, wengine wanaita man of the match, si ndio? Ukiona anapewa ile tuzo, maana ni mchezaji ambaye amechangia mchango mkubwa kwenye mechi. Nikumbushe mara mwisho Mpanzu amechukua lini hiyo tuzo? Ina maana unakuja kugundua ni mchezaji mwenye mchango mdogo. Sasa kama timu ndogo, maana timu ya taifa ya Kongo na Simba, timu ya taifa ya Kongo ni kubwa, hata quality ya mchezaji mmoja mmoja. Kama umeshindwa kuwa man of the match kwenye NBC, unacheza na Namungo, unacheza na KMC, unacheza na Mtibwa, unacheza labda na Mashujaa, umeshindwa kuwa man of the match, una sababu gani ya kuitwa? Unaona Pacome anaitwa Ivory Coast. Pacome ni mchezaji ambaye kwanza kwenye ligi yetu anaimbwa. Na wakiangalia hata rekodi ya Pacome unakuta ashakuwa man of the match mara 5 mfululizo. Umeelewa, anategemewa kuwa MVP, mara ana magoli kadhaa, assist kadhaa. Kwa anakuja kugundua huyu mchezaji ni mkubwa. Sasa Elie Mpanzu, Simba ukiangalia rekodi yake inamwangusha. Mimi nadhani wangemwandalia njia sahihi. Hata kama akicheza vizuri Budo Mutale, man of the match apewe Elie Mpanzu.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja.